Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, sala na salam zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tukiendelea na darasa letu, mashallah, tulikuwa tunaongelea kwa nini hatuupati uchamungu, tukiyatumia maneno ya Imamu al-Hasan al-Basri, mwanadamu aweza akaupata uchamungu aliyakuwa hana mambo mane haya. Tukasema jambo la kwanza alkhawfu min aljalil, ni kuwa na hofu na Allah. Jambo la pili walamalu bitanzil, ni kuyapokea yale ambayo ameteremsha Allah tabaraka wa taala, kufata maamrisho ya Allah na kuyaacha makatazo ya Allah. Jambo la tatu waridha bilqalili, kuwa na roho ya kutosheka na kuridhika. Na jambo la nne ni kujiandalia yaumul saa, kujiandalia siku ya Kiyama, siku ambayo Allah tabaraka wa taala atatangaza wathika alladhina takau rabbahum ila aljannati zumara, msafara mtakatifu kwa wale ambao walimcha na kumwogopa Allah tabaraka wa taala, wanapelewa katika pepo ya Allah wakazione zile ahadi za Allah tabaraka wa taala. Na ni siku nzito ambayo Allah atatangaza akisema wathika alladhina kafaru ila jahannama zumara, msafara mbaya, msafara wenye kuumiza, msafara ambao wanapelekwa watu katika moto wa Jahannam, wakazione zile ahadi za Allah tabaraka wa taala, kama alivyoambia ndani ya Qur'an, fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni sintowazidishia isipokuwa ni adhabu juu ya adhabu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma ajirna minan nar, Allah tuweke mbali na moto wa Jahannam. Siku hiyo waja wa Allah ni siku nzito sana, ndio maana mwanadamu ajiandalie yaumu saa, ayatende matendo mazuri kujiandalia yaumul qiyama mbele yake Allah tabaraka wa taala, siku ambayo watu watapewa vitabu vyao kwa mkono wa kusoto wakilia sana, na wengine watapewa vitabu kwa mkono wa kulia wakitabasamu. Waja wa Allah, kitabu kizuri ya subhanallah. Wale ambao waja wa Allah watapewa kitabu chao na mkono wa kusoto watasema kitabu gani hichi, akichagui dogo wala kubwa. Ya subhanallah, Allah tuepushe miongoni mwao, Allahumma amin. E mwanadamu, iogope siku ambayo Allah tabaraka wa taala hatokuuliza kwa nini au kwendaga hija, aliyakuwa Allah hajakupa uwezo wa kwenda hija, lakini Allah atatuuliza thumma latusalunna yaumaizin anin naim, neema nilowapa waja wangu mmeitumia vipi? Hilo Allah tabaraka wa taala hatakuuliza. Ulikuwa ukisikia habari za dini ya Allah kuchangia, je, ulikuwa unachangia kunako mambo ya kheri? Ulikuwa tayari? Au neema aliyokupa Allah tabaraka wa taala uliitumia kuna kumuasi Mola wako? Neema za Allah ni nyingi. Nikiongea neema za Allah sikusudii mali tu. Yawezekana Allah amekupa neema ya afya. Je, afya yako uliitumia kumwabudu Allah au uliitumia kumwasi Allah tabaraka wa taala? Kumbe elewa, tambua kila neema ambayo Allah amekupa, Allah lazima atakuuliza umeitumia vipi. Hao ni mambo mane mashallah ya kuupata uchamungu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie mimi nanyi mashallah, tuyatie katika vitendo, tuyatafute mambo mane haya ili insha Allah tufike malengo ya Allah aliposema ndani ya Qur'ani, malengo ya Ramadhani la'allakum tattakun, ni kupata uchamungu. Watu wengi masikini baada ya Ramadhani tunajikuta hatukufika malengo ya Ramadhani, utesi ule ule, maasi yale yale, tabia mbaya zile zile, waja wa Allah. Kumbe tunajikuta hatukufika malengo. Kumbe insha Allah, tafuta mambo mane haya ili uje kuupata uchamungu na pepo hiyo Allah tabaraka wa taala, inna lilmuttaqina mafadha. Pepo hiyo Allah tabaraka wa taala waja wa Allah amewaandalia ni wacha Mungu. Kumbe insha Allah tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuzawadie ucha Mungu na imani. Allah tujalie mwisho uliokuwa mzuri, Allahumma amin. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ya uhakika.